Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal, faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, karibuni tena katika kipindi chetu cha kawaida, kipindi ambacho kwamba kinakuja kwa siku kama ya leo na muda huu, kipindi ambacho anwani yake ni hadha huwa Abubakar. Huyu ndiye Abubakar Siddiqi radhiyallahu anhu, khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa wa kwanza kabisa katika viongozi wa Kiislamu mbalimbali ambao tunawajua, kuanzia kwa Abubakar radhiyallahu anhu, akafuatiwa na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, akafuatiwa na Uthman bin Affan, kisha kwa mwisho kabisa Ali bin Abi Talib. Hawa ni khalifa wetu ambao tunawaenzi na tunawapenda kabisa. Kwa hivyo ikiwa tayari ushampenda mtu na ushafahamu kwamba yeye ni kiongozi wako, ni bora zaidi umsome na umdurusu na umfahamu vizuri kabisa kwamba yeye ndiyo mwalimu wako au yeye ndiyo kiongozi wako ambaye anakuelekeza katika yale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuyafuate na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakanya tuyawache, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi aliyeshikilia msururu na akawa dereva wa kuendesha gari hili la Kiislamu. Ndugu yangu katika imani, maudhui yetu ya leo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala ya kutaka kufahamu Abubakar radhiallahu anhu ni nani. Basi leo tunazungumzia kuhusiana kwamba Abubakar ndiyo katika wa mwanzo katika Uislamu. Abubakar Siddiq min awailil mu'minin. Abubakar Siddiq ndiyo katika waumini wa mwanzo mwanzo katika Uislamu. Uislamu ni dini ambayo kwamba haikuja rahisi rahisi, basi ni dini ambayo ilikuja katika maisha yetu vile leo tu ni Waislamu alhamdulillah. Haikuja kirahisi rahisi kama tunavyodhania kwamba ni Uislamu kuzaliwa mtoto anapelekwa hospitalini anapewa jina la Kiislamu hivi hivi, bali hawa watu walipitia katika masaibu makubwa makubwa sana mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akatimiza dini yake hii kufika mpaka leo. Na hii ilikuwa ni changamoto kwao, kwa makufara wale makafiri walikuwa hawezi kuacha mtu dakika moja kuweza kumwabudu Mola wake katika ardhi tukufu wa Makka, na pia vile vile katika nchi mbalimbali ambazo walikuwa masahaba wanaenda, kwamba makufara hawa walikuwa wanajitahidi katika kila njia ya kuzuia Waislamu kufanya ibada zao na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu. Sasa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu miongoni mwa Waislamu wa mwanzo mwanzo, waumini wa mwanzo mwanzo waliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abi Darda radhiallahu anhu katika hadithi sahihi iliyopokelewa na Bukhari, anasema an Abi Darda radhiallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha ba'athani ilaykum, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia masahaba habari kueleza kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinitumiliza kwenu nyinyi, alinituma niwe mjumbe kwenu nyinyi, alinituma mimi niwe ni rasul, niwe ni mtume kwenu nyinyi. Inna Allaha ba'athani ilaykum, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakika yeye alinituma kwenu nyinyi Makuraish, kabila langu, jamii yangu, tabaka mbalimbali, lakini ikiwa sisi tunaishi pamoja. Ba'athani Allahu ilaykum, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinitumiliza kwenu nyinyi. Baada ya kuwa Allah amenitumiliza kwenu nyinyi, faqultum kadhabta. Baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshawaeleza wale Makureish habari ya kuwa Allah amemtuma kwa wao na kawaeleza ni nini ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma yeye kuwaeleza, kadhabta, qultum kadhabta, mkasema nyinyi wenyewe Makuraish kwamba wewe mtume umesema urongo katika yale ambayo umekuja kutueleza kwamba tumwabudu Mola mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhabta, wewe ni mrongo na umesema urongo. Waqala Abu Bakr sadaqta. Na Abu Bakr radhiallahu anhu wakati huo mimi nilipokuja kwamba mimi ni mtume, nilivyomueleza ama nilivyoeleza nyinyi habari hizi kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi mkasema mimi ni mrongo. Lakini Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akasema sadaqta, umesema ukweli. Au katika hadithi hii kama vile tulivyosoma, inna Allaha ba'athani ilaykum faqultum kadhabta wa qala Abu Bakar sadaqa. Abu Bakar radhiallahu anhu akasema amesema ukweli huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao nyinyi mnamkadhibisha, mnamkataa kwamba sio mtume wa Mwenyezi Mungu, sadaqa, amesema ukweli. Ndugu zangu katika imani, Abubakar radhiallahu anhu katika waumini wa mwanzo mwanzo katika Uislamu, jamii yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamkadhibisha na kumkataa, familia yake kabisa, miongoni mwao na kina Abu Lahabi ambao alikuwa ni ami yake na wengineo na wengineo ambao walikuwa katika jamaa family kabisa, walimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukoo Quraish ambao ni kabila lake walimkataa, lakini Abubakar radhiallahu anhu akasema sadaqa, Mtume kasema ukweli, yeye ni mtume wa Mungu na Allah akakuwa mtuma kweli kweli kuja kubainisha ya kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Waislamu ama katika wanadamu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii nyingine ambayo imepokelewa na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, yeye mwenyewe anasema wa Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu annahu qala alastu awwala man aslama alastu sahiba kadha alastu sahiba kadha. Sahih, rawahu Tirmidhi. Hadithi hii imepokelewa na Tirmidhi kwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anaeleza kwamba je, sio mimi ndio mtu wa kwanza aliyesilimu? Sio mimi ndio mtu aliyefanya kitu kadhaa? Sio mimi ndiye aliyefanya kitu kadhaa? Yani Abubakar Siddiq radhiallahu anhu anaeleza masahaba kwamba yeye ndio wa kwanza kusilimu katika dini hii. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta habari hizi, basi watu walimkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akasema sadaqa, amesema ukweli. Ndugu zangu katika imani, Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa ana msimamo sana katika dini na alikuwa ni mtu ambaye hayumbiyumbi, ni mtu ambaye alikuwa na msimamo wake katika dini ya Kiislamu baada ya kujua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkweli kabisa na ametumwa kuleta mambo ambayo yanamwokoa Muislamu na moto wa Jahannam. Katika hadithi nyingine imepokelewa na Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu qal, anasema Abdullah bin Mas'ud, kana awwala man adhhara islamahu sab'atun, ilikuwa waliodhihirisha Uislamu wao waziwazi mbele ya watu walikuwa watu saba. Walikuwa watu saba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wa kwanza kudhihirisha Uislamu wake waziwazi. Alivyokusanya watu wake katika Jabal Safa, akawaambia mimi nimewakusanyeni hapa, je, nikawaeleza kwamba katika huo mlima niliosimama juu yake kuna farasi atatoka ndani yake, akuntum musaddiqiyya, je, mtanikubali kwamba mimi ni mkweli? Wakasema kweli tutakubali, kwa sababu wewe hujawahi kusema urongo, wewe ni sadiqul amin, wewe ni mkweli, ni mwaminifu, hujawahi kusema urongo kabisa katika maisha yako. Basi pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza kwamba mimi ni Rasulullah, mimi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, nimetumwa kwenu nyinyi hasa watu wangu, wa ila nasi kafa, na kwa watu wote wa ulimwengu nzima, ili niweze kuwaletea habari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao mwenye kuniamini ataingia peponi na mwenye kunikadhibisha anakwenda motoni. Pale pale Abu Lahabi akamwambia, alihadha jama'atana, kwamba sababu hii ndio umetukusanya hapa, yani wewe kutuita sisi watu wakubwa wenye heshima zao, wenye vyeo vyao katika mujtamaa na society tunaoishi hapa, jamii hapa tunaoishi sisi wenye tuna heshima zetu, wewe mtoto mdogo umetuita katika jambo hili la upuzi upuzi, kutuambia kwamba wewe ni mtume wa Mungu. Tabban laka ya Muhammad. Akamwombea dua mbaya, akamwombea maangamivu katika maisha yake, na ikawa sababu hii ndio Abu Lahabi hadi imeshuka aya ya kumlani na kuweza kumlani kabisa na kumbashiria moto wa Jahannam, tabbat yada abi lahabin wa tab, mpaka mwisho. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ikiwa msimamo huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua msimamo na kudhihirisha Uislamu wake wazi wazi mbele ya watu waliokuwa wajeuri, mbele ya watu waliokuwa hawataki kusikia chochote kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pamoja na hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, wa andhir ashirataka alaqrabin, kanya na kuonya watu wako wa karibu mwanzo, nenda kwa watu wako waonye. Ndio akakusanya Makuraishi na kuweza kuwabainisha kwamba mimi ni mtume wa Mungu. Ndugu zangu katika imani, anasema Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu kwamba kana awwala man adhhara islamahu sab'atun, waliodhihirisha Uislamu wao waziwazi walikuwa watu saba. Wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyotoa mfano. Wa pili wa Abu Bakrin, na Abubakar pia akawa wa pili wa kudhihirisha Uislamu wake. Kwa hivyo ikiwa inaenda na silsila, inaenda na utaratibu, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kudhihirisha Uislamu wake, Akaja wa pili kudhihirisha Uislamu wake waziwazi Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Wa Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir ndiye akawa watatu. Kabla tujaenda kwenye Ammar, tuangalie Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alidhihirisha Uislamu wake uvipi. Huyu Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoleta ujumbe kama tulivyosema katika hadithi sahihi ilipokelewa na Bukhari, wote wakasema faqultum kadhabt, wote wakasema Mtume amesema urongo. Waqala Abubakar sadaqa, Abubakar akasema Mtume ni mkweli. Kwa hivyo hapo tayari maadamu anasema Mtume ni mkweli, ashamwamini pale Abubakar Siddiq radhiallahu anhu wazi wazi mbele ya Makuresh. Kisha waqia ya pili, tukio la pili likatokea wakati wa Isra wal Miraj, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukuliwa usiku kaenda Baitul Maqdis, katolewa kaenda kutembezwa peponi, karudishwa, akarudi katika wakati huo wa usiku na salatul fajri akasali na watu. Alivyoenda kueleza watu habari hizi Makureish kama mimi nimeenda peponi na katembezwa, nimeenda Baitul Maqdis, sehemu ambao unakwenda mwezi nzima. Yeye ameenda kwenye usiku huo, kaenda peponi na karejea. Watu wote wakakataa, wakasema wewe ni mrongo mkweli, wewe sasa ndio umekuwa mrongo zaidi. Lakini Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alipoelezewa habari hizi akasema hiyo ni kweli, na lao angeniambia kwamba ameenda peponi pia ningekubali pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akawa na msimamo mbele ya Makureishi bila kuogopa chochote radhiallahu anhu. Kwa hivyo alidhihirisha Uislamu mbele ya watu bila kuogopa. Sasa watatu ambao pia alidhihirisha Uislamu wake Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir ni kijana ambao aya imeshuka kwake yeye kuhusiana kwamba alivyouawa baba yake ambaye anaitwa Yasir, akawawa mama yake anaitwa Sumayya. Sasa ikawa wale Makureishi yuhaddidunahu an yakfura bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanamtishia kwamba amkufuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawezi kuachana na mambo ya ibada ya Kiislamu, kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala, aabudu mambo ya shetani, mambo ya sanamu na mambo ya sanamu yao, yale masanamu yao walikuwa kiabudu kina Lata wala Uzza wa Manat na Hubal, ambao ndio sanamu kubwa ambao wanaitukuza zaidi Makureish. Sasa Ammar bin Yasir alipoona babake ashauawa na Sumayya radhiallahu anha pia ameuawa, ambao ni mama yake, hakuwa na lolote ila kujitetea kwa nafsi yake. Akakufuru kwa kujitetea, kwa sababu tayari ashauawa wale wawili mbele yake. Akasema nimekufuru Muhammad, nimeamini sanamu yenu. Wakamwachia njia yake, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huku akilia, ya Rasulullah, nimetukana dini ya Kiislamu, nimekufuru dini ya Kiislamu kwa kuwa kunajitetea. Aya ikashuka, aya ya kuweza kumtetea Ammar bin Yasir, kwambia kwa mtu ambao amezungumza maneno hayo isipokuwa moyo wake umetulia, lakini wale ambao nyoyo zao ziko kunjufu zaidi kwa sababu ya kukufuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi hao ndio wanakwenda katika moto wa Jahannam. Wale ambao wanazungumza maneno ya kufuru kwa kujitetea tu, lakini hawana yale ambao wanazungumza kwenye nyoyo zao kwamba ni kweli, basi hawana lolote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaisamehe. Lakini wale ambao wanazungumza maneno ya kufuru na nyoyo zao zimetulia, watu kama hawa wanakwenda katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo Ammar bin Yasir akawa analia kutetea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa amekufuru dini ya Kiislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuliza na aya ikashuka kuonyesha kwamba yale aliyozungumza aliyazungumza kujitetea tu, lakini hakuzungumza kwa kuwa yeye anasema kwa kuwa yanatoka moyoni mwake Ammar bin Yasir. Kwa kuwa sasa huyu akawa ni watatu kudhihirisha Uislamu wake mbele ya watu bila kuogopa. Na watatu pia anaitwa Ummuhu wa Ummuhu Sumayya, mama yake anaitwa Sumayya, mama yake Ammar bin Yasir, pia alidhihirisha Uislamu mbele ya wale makufar bila kuficha. Wa Suhaib, na Suhaib vile vile alidhihirisha Uislamu wake bila ya kuficha. Wa Bilal bin Rabah, ambao kisa chake ni kirefu, alikuwa akiadhibiwa na Umayya, akawa Abubakar Siddiq akamnunua akamwacha huru, pia alidhihirisha Uislamu wakati anaambiwa kufuru, huko anasema ahadun ahadun, Allah subhanahu wa ta'ala mmoja mmoja ndiye anaabudiwa peke yake. Wal Miqdad, na huyu sahaba anaitwa Miqdad. Hawa ndio walidhihirisha Uislamu wao mbele ya watu bila kuficha kabisa, kama vile alivyosema Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu kuhusiana na hadithi hii, akawa anaendelea akasema, fa amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam famana'ahu Allahu bi'ammihi Abi Talib. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alihifadhiwa baada ya kudhihirisha Uislamu wake, akahifadhiwa na kupewa himaya kubwa kwa ami yake ambaye anaitwa Abi Talib.
Wa amma Abubakar famanaahu Allahu biqaumi, ama Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala alimuhifadhi kutokana na watu wake. Alikuwa anajulikana kwa watu wake sana. Abubakar Siddiq alikuwa ni mfanyabiashara hodari, na alikuwa kama tulivyozungumza kwenye visa vilivyopita kwamba Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa ni mtu mwenye heshima kabisa katika jamii yake, na watu walikuwa wanamheshimu. Kwa hivyo alipodhihirisha Uislamu kwamba mtume ni mkweli, hakuna yoyote aliyethubutu kumtesa wala kumpiga wala kumhamisha katika sehemu ambayo anaishi, kwa sababu walimheshimu sana katika ujahilia. Kumbuka kwamba yeye ndiye alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa na vyeo katika zama za ujahilia, na alikuwa anafanya biashara na biashara yake ikawa ni maarufu sana, ikawa Makureishi hawakumsumbua. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na ami yake Abi Talib, kwa kuwa alikuwa maarufu pia. Makureishi hawakuweza kufika kwake kumtesa na kumpiga na kumtoa katika eneo anayoishi, kwa sababu babu yake alikuwa ni mtu ambao anaheshimika sana, huyu Abi Talib ambao alikuwa ni ami yake. Na Abubakar Siddiq watu wake walikawa wanamheshimu kwa kuwa yeye pia alikuwa na heshima katika jamii. Wa amma sairuhum fa akhadhahumul mushrikun, ama waliobakia washirikina waliowachukua na kuwatesa kabisa, wengine wakauawa kama Sumayya na Yasir, kama Sumayya kauawa na Bilal kapigwa pigwa kweli kweli, na Suhaib Rum, Suhaib pia kapigwa pigwa kweli kweli, na Miqdad pia ameteswa kweli kweli. Kwa hivyo hawa waliobakia waliteswa sana na washirikina, lakini Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa amehifadhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na watu wake kwa walikuwa wanamheshimu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amehifadhi kutokana na ami yake ambaye anaitwa Abi Talib, na wengine wakateswa na washirikina. Ndugu yangu katika imani, na kusihi ubakie hapo hapo ulipo kwenye runinga yako. Baada ya muda mchache tutaendelea tena insha Allah Taala.